Kiongozi ana kauli kubwa, na mradi uwe kiongozi tu wa ngazi yoyote ile, lakini unakuwa na kauli kubwa. Kama wewe ni rais, utakuwa na wafuasi tu wanakusikiliza. Kama wewe ni shekhe au imamu katika msikiti, utakuwa na wafuasi wanakusikiliza. Kama wewe uko katika ngazi ya chini kama kiongozi, tuseme sheha, utakuwa na watu wengi wanakusikiliza. Kwa hivyo niwaombe viongozi, tujali sana kauli zinazotoka katika midomo yetu. Kauli yako moja inaweza ikatuharibia mambo mengi. Napenda kurudia hii ninayosema kwamba kama viongozi tuna wajibu wa kusema mema, tuna wajibu wa kuhimiza mema. Ndugu zangu, kama mashehe wote katika nchi yetu watasimama wazungumze mambo ambayo yanalinda jamii, na kuna jambo gani kubwa zaidi ya amani katika nchi yetu? Tuzungumzie amani, tusiwe sisi ndio sababu ya kuvuruga amani. Wewe uwe kiongozi wa dini, kiongozi wa siasa, katika ngazi yoyote ile, kauli yako ina nguvu kubwa. Ombi langu ni kwamba viongozi sote kwa umoja wetu tuhubiri amani katika nchi.